Sasa ni maisha gani? Mungu nionyeshe tu kenye nitafanya.
Unalewa nini wakati mwenzako
Nimefika mwisho na hii maisha.
Yani hakutaki tena?
Mama alituacha.
Unampigia nini akiona namba yako tu
Alipatiwa stress tu akatoka kwa nyumba yake.
Wako tena. Hata usiwaze kulipiza kisasi kwa vijembe vingi kuko
Dad pia hatumuelewi.
Una nafasi ize.
Amekuwa tu mlevi mchana na usiku.
Usiwaze kujipiga risasi.
Hatuangaliangi.
Usijigasi kwenye moyo wake una nafasi ize, usilazimishe.
Aunty pia ndo huyo aletwa kwa nyumba.
Vibaya, asikulazimishe.
Badala tuangalie tu.
Unaenda mishe mishe.
Poa sana.
Eh, unaendelea aje?
Tuko poa, labda wewe.
Hadi mimi niko poa kabisa.
Eh.
Ah, nimesema tu nipitie nikikujulia hali.
Umefanya vizuri.
Hey, sasa hebu sema uhondo.
Uhondo.
Hey, leo nimekuletea ile moto.
Hey, niambie.
Usikii siku hizi naona msichana wako kila saa anapanda na pikipiki anarudishwa na mwingine. Akipanda na mmoja anarudishwa na mwingine. Sasa hadi nashindwa.
He?
He, mimi kitu hadi imenistua, nimesema tu nikuletee.
Huyu Tamara mmoja tu.
Huyo mmoja wako huyo. Anapanda na mmoja anarudishwa na mwingine. Akipanda na mnono mkonde anamrudisha. Hadi nashangaa.
Na mbona sijasikia hiyo maneno kwa hawa mama wa kijiji? Tamara!
Power off.
Eh, kwani rada? Oi.
Penzi joto joto usipime.
Tamara.
Sukuma damu.
Rada.
Penzi kiza kinene.
Choka na hii maisha.
Unachoka na life mbona? Nini mama amefanya?
Si mama.
Ni nini, ni nani?
Aunty
Aunty tena, fuck. Huyu mwanamke anataka aje na life yetu? Nini amefanya this round?
Anasema anashinda kana
Ushaona chana baba ushai kuona na bwanake? Huyu mwanamke anataka aje na sisi? Ah, sijali.
Utazeeka vibaya.
Venye tu aliharibia mama anataka tu kuharibia tu mama mwingine. Nini anadai na sisi?
Mimi nitatoka huku.
Hakuna mahali unaenda, huku ndio home kwetu. Yeye ndo ataenda.
Analeta malaya.
Na yeye dad.
Asikubabaishe.
Sasa this round dada atabidi sasa amemwongelesha. This is too much. This is too much.
Umeachwa, kubali.
Ako wapi?
Kubali. Utampata
Well and good. Twende tumpate.
wako
Tamara!
Amekuacha wewe, umeachwa, kubali.
Tamara! Tamara!
Kubali.
Hebu kuja haraka. Inasikia kila siku unazunguka na watu wa pikipiki, mkonde akikubeba mnaona anakurudisha. Ninaona hiyo dalili yenye uko nayo ni kama uko na mimba.
Mam, mimba.
Uko na mimba, hata nitakupeleka upimwe saa hii ndio ijulikane.
Mami, nilikuwa nasoma kwa room.
Hiyo kulala, si ulikuwa umelala saa hii mchana?
Nilikuwa nasoma.
Mimi ni mjinga? Unafikiria hizo tabia za kulalala mimi ni mtoto mjinga, unaniona kama mjinga? Hiyo tabia ni kama za mamako wewe. Kwa pikipiki sasa mpaka umeleta mimba kwa nyumba. Kununuliwa tu vitu tu na watu wa pikipiki.
Mimi sina mimba, mama.
Uko na mimba, ile dalili na kuona uko nayo siku hizi uko na mimba.
Sina mimba.
Uko nayo. Uko na mimba. Tabia ndio unakuanga nazo. Hata aunty yako akikuongelesha, huna heshima hata kidogo. Huna heshima hata kidogo.
Mamu, aunty mwenye ananiekelea.
Huyu ni aunty yako, unafaa kumheshimu.
Tunaona umemuongelesha tu akatoka tu ukiwa unaongea. Madharau tu.
Hizi ndio tabia za watoto siku hizi.
Eh, nini unaniangalia hivyo?
Wewe Usiulize mbona nakuangalia hivi.
Eh, nini unaniangalia hivyo?
Wewe usiniongelesha kwanza. Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini?
He? Mbona unaongelesha aunty yako hivyo?
Aunty mgani huyu? Aunty mwenye hadi hana heshima. Kwanza nini unakujanga nini huku kwetu? Nini unakujanga huku? Nini unatakanga na familia yetu? Ma. Huyu tu ndo alifanya tu hiyo tu. Unaweza tu huyu. Unamusikiza tu. Unajua nini happen na mama aka left? Hizo tu, huyu ni sumu huyu unamuona hapa. Huyu ni sumu. Hata sijui nini unakujanga huku. Nini unatakanga na familia yetu? Endelea tu kumusikiza mama. Utakaa mkuregret. Unaona?